Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo, wamesema kuwa matukio ya watu kujichukulia sheria mkononi yamekuwa ni mwendelezo, jambo ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi kwa kuchukua maamuzi hayo.
Matokeo kama haya yametufanya tunashindwa kufikiri maisha yetu kwa Mungu, na kwamba watu wasijichukulie sheria mkononi. Kama kuna jambo lolote ambalo linamsibu, ni vizuri kulitoa ama kwa mwenzake yoyote, ama kwa mume wake, ama kwa mke wake, ili apate msaada. Kama
Tukio linasikitisha sana, kwa sababu huyu mama ni kwamba kenda na machungu ya moyoni mwake. Maana mimi ni jirani yake, juzi alirudi shamba, choo chake kilidondoka na mvua. Sasa akaenda kuomba kunisaidia kwa ndio akaanza kunielezea jinsi alivyokuwa anaumwa, na jana ndio akapeleka hospitali na kwenda kwenye mipira kuangalia, kurudi jioni na kuta matatizo yake nyonga.
Napenda sana kuiasa jamii wanapokuwa na jambo lolote linaloweza kumsibu mtu kwenye moyo wake, embo, kwa sababu wana watu wamemzunguka, ajaribu kulieleza kwa watu, wanaweza kumsaidia. Lakini pia sisi viongozi tupo kwa ajili yao. Wanapokuwa na vitu ambavyo vinawasibu, basi watu wote tutawashauri vizuri.
Si jambo zuri kuchukua maamuzi mkononi au kuchukulia maamuzi mwenyewe, ni swala ambalo sio zuri.
Kilichobaki tu sisi sasa ni kujua tu namna gani tutamzika ndugu yetu, kwa sababu Mungu amempenda zaidi ya sisi. Kwa hiyo hatuna budi. Kwa hiyo mimi nitaka tu niseme hivyo kwamba wamefanya uchunguzi wa kila kitu na nini, ni kwamba amejinyonga yeye mwenyewe, ndicho kilichotokea.
Jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Paul Kasabago amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema mwili wa marehemu baada ya kufanyiwa uchunguzi umebainika marehemu huyo kujinyonga mwenyewe na umekabidhiwa kwa familia kwa shughuli za mazishi. Marehemu huyo ameacha mume na watoto watano na kuacha huzuni kubwa kwa familia yake kutokana na kifo chake kuacha simanzi kubwa kutokana na kutokuacha ujumbe wowote. Nikiripotia EATV saa 1 toka wilayani Kiteto mkoani Manyara, naitwa Mbwana Juma.